Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena.
Tulie kidogo. Umesikia?
Okay.
Hii kauli sio kuisikia hapa juzi hapa.
Nimesikia mara nyingi sana kwa tunafuta.
Mara nyingi sana. Tunafuta ile taifa. Hata sasa hivi juzi usema lazima lifutwe, Irani futa hii kitu. Hata kuna shehe mmoja hapa nimesikia msikitini anasema kwamba huu ni wakati wa kuifuta Israeli. Na ni kweli. Baada ya vita vyote Waarabu wamepigana na wale jamaa, wameshinda.
Hapana.
Nani kapata aibu?
Wao wenyewe.
Si Waarabu mpata aibu na fezea mpaka leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe nawaambia kitu kimoja, hawa watu hawawezi kuwafuta. Wana mgogoro na Mungu ambao wewe hutakiwi kuingilia.
Okay.
Wewe mgogoro wako kumkataa Yesu na Mungu waachie.
Sawa. Natamani tena turudi kwa Isaka sasa. Yeye maisha yake yaliendaje pale mpaka sasa tunakuja kusema hapa tunapata taifa teule? Manake hawa wengine hawa walikuwa sio taifa teule, kwa sababu kama yeye Ibrahim tayari alikuwa teule, manake na hao wengine hata kama walienda Arabu, si wanakuwa ni wateule vile vile.
Tumesoma pale maandiko kwamba kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kwamba Isaka atakaa mbele yako. Nitafanya agano imara naye na nitampa hii nchi hii na uzao wake.
Okay. Okay.
Ila kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nitambariki. Ila alitolewa pale. Kwa maana si taifa teule kule.
Okay.
Lakini ningekuomba kitu kimoja.
Ndio.
Sababu pointi ni kubwa ya hoja hii, kwa nini Wayahudi na Waarabu wanapigana sana?
Ndio. Ndio, ndo hasa.
Si ndio eh?
Ndio.
Nadhani umeona mpango ni sosi ni Ajili ni nao na Sara.
Na Sara.
Sasa Sara ndio ulianza mchakato ukawa hapo hilo pambano kuu.
Ni Sara. Ndio. Kawa na ugomvi.
Sasa nataka nikuonyeshe picha kwamba Waarabu na Waisraeli walikuwa wanapigana toka zamani.
Ndio. Okay.
Alafu tuje kwa Isaka.
Sawa.
Tunakubaliana eh?
Sawa.
Chukua Biblia sasa hapo.
Sawa. Fungue kitabu cha gani?
Sasa angalia, fungua kitabu kile cha Nehemia 7.
Nehemia. Nehemia 7. Okay, mstari
Kuanzia mstari wa 7. Kimbia. Tuanze mstari wa 6.
sawa. Wa 6. Mstari wa 6 anasema, hao ndio wana wa wilaya. Hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadneza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka, nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake.
Waisraeli hao ambao wamechukuliwa mateka na nani?
Ndio.
Nebukadneza. Kwa hiyo wakarudi wapi? Katika Yuda na Yerusalemu. Mstari wa 7.
Ndio hawa waliokuja pamoja na
Mstari wa ngapi umesoma? Umesoma ngapi? Nehemia ngapi?
Nehemia 7.
Nehemia 4:7.
Nehemia 4. Okay.
Sasa hapa uzuri hilo andiko pia ni zuri. Kwamba tunaongelea waliotoka uhamishoni.
Sawa.
Sasa soma sasa 4:7. Nini kiliwasumbua?
Sawa. Basi naanzia 6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha juu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Ndio.
Lakini ikawa Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno
Wakakabizika mno.
mno. Ndio.
Na Waarabu na kuna Waashdod.
Ndio.
Ukisikia Waashdod ndio Wafilisti.
Okay.
Tuko pamoja.
Ndio.
Waamoni ndio leo wa Yordani hapo.
Okay.
Kwa hiyo na wakaja wakafanya wakaghadhibika mno. Yaani hao Waisraeli kurudi katika nchi yao wakapata ghadhabu mno. Naomba kile Wayahudi wamerudi katika ile nchi ya Israeli.
Ndio.
Waarabu walifurahi, walikasirika.
Walikasirika. Sino walikataa kukataa kwamba isiwe taifa.
Wakaanzisha vita. Ndio.
Ndio.
Wakapiga na vita mwaka 1948.
Ndio.
Au wanatangaza uhuru wao au wanaweka vita.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wametoka kule nchi ya uhamisho ya Babeli, wakarejea tena pale, Waarabu na Wafilisti wakaghadhabika, wakaanzisha nini? Vita. Mstari wa 8.
Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Okay, kuna ugomvi kitambo.
Ugomvi kitambo. Kwa hiyo wakafanya machafuko. Kipindi kile Nehemia anaongoza gwaride.
Ndio.
Kama vile Ben Gurion, Prime Minister wa Israeli, alivyoweka utaratibu wa kutangaza ile taifa lao na kuanza kuijenga ile nchi.
Ndio.
Waarabu walighadhabika mno, wakavamia ile nchi, wakafanya machafuko.
Okay.
Lakini Nehemia aliwashinda. Na Ben Gurion akafanyaje? Akawashinda.
Okay.
Unapata vizuri?
Ndio.
Andiko lingine soma hapa.
Okay.
Mambo ya Nyakati wa Pili.
Nyakati wa pili.
Ndio.
Sawa.
26:7.
Mstari wa 7 anasema,
Hebu anza mstari wa 6 tuone.
akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne Na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti.
Huyu ni Uzia. Anapigana na nani? Na Wafilisti.
Okay.
Na akawashinda, sawa? Mstari wa 7 anasemaje?
Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni.
Muone. Kwa hiyo Waarabu walishirikiana na Wafilisti kuja kumvamia nani? Uzia.
Okay.
Uzia akapambana na Mungu akafanyaje? Akamsaidia. Kwa hiyo ugomvi ni kitambo. Twende andiko lingine.
Okay.
Twende Nyakati wa Pili 22:1.
Ndiyo. 22:1. Nao wakazi wa Yerusalemu walimfanya Ahazia mwanawe mdogo awe mfalme mahali pake, maana wakubwa wake wote wamekwisha kuuawa na kikosi cha watu waliokuja kambini pamoja na Waarabu. Hivyo Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda akatawala.
Muone? Kwa hiyo Waarabu washakuja kuivamia nini Israeli, na wakafanya vurugu na wakachafua mji na wakapigana wakubwa wao.
Okay. Na akawaua wakubwa wao. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Mbona ugomvi ni kitambo?
Hapa kitambo kweli.
Ni kitambo. Kwa haya mambo ni marudio. Sasa sikia dua ambayo Daudi aliomba.
Okay.
Twende katika Zaburi 73.
Zaburi 83.
Juu ya mataifa ambayo yanawazunguka.
Sawa. Zaburi 83 anasemaje? Mstari wa ngapi?
Tuanze mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Sawa.
Mpaka wa mwisho.
E Mungu, ustarehe, e Mungu, usinyamaze wala usitulie. Maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vinywa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena.
Tulie kidogo. Umesikia?
Okay.
Hii kauli sio kuisikia hapa juzi hapa.
Nimesikia mara nyingi sana kwa tunafuta.
Mara nyingi sana tunafuta taifa. Hata sasa hivi juzi usema lazima lifutwe, Irani futa hii kitu. Hata kuna shehe mmoja hapa nimesikia msikitini anasema kwamba huu ni wakati wa kuifuta Israeli. Hakuna wakati mwingine ambao tutaupata kama huu. Video ninayo. Nataka nitakutumia nayo iweke kule.
Nashangaa sana kwa sababu niliona hata wale Warusi kipindi tu wanaanza kupigana na Ukraine, Marekani alivyosema nawasaidia, akasema wanaenda kuifuta Israeli.
Ndio. Sasa kuna kitu hapo kipo hapo. Sasa endelea kusoma andiko sasa, sikia vizuri.
Kumbe mipango ya kuifuta ipo kitambo.
Kitambo, huyu ni Daudi anaongea. 5 mstari wa 5 tuendelee.
Okay. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanya agano. Hema ya Edomu na Waishmaeli na Moabu na Wahagari.
Tulia kidogo hapo.
Okay.
Edom ndio wako Yordani hapo.
Okay.
Mpaka wanaingia huko Saudi Arabia hao, wa Edom hao.
Okay.
Na Waishmaeli ndio nani tumesoma hao?
Waishmaeli ndio Waarabu Waishmaeli.
Si ndio hao Waarabu hao? Waishmaeli hao.
Ndio.
Endelea.
Na Moabu na Wahagari.
Wa Yordani. Na Yordani, Wahagari ni watoto wote wa kile kizazi cha Hagari.
Okay. Gebali na Amoni na Amaleki na Filisti nao wanaokaa Tiro.
Filisti si wa Filisti?
Ndio.
Na Tiro ni wa Lebanoni.
Okay.
Na huu mji wa Tiro huko mpaka leo Lebanoni pale, mpaka leo huko Tiro. Tuendelee?
Na Wafilisti maana yake ni wale Waarabu wa pale pale.
Jua Filisti si Waarabu kifupi.
Okay.
Ila sasa umechanganyikana na Waarabu. Na Waarabu wako pale, kile kizazi cha Wafilisti kipo, ila kimechanganyikana na ile roho ya Kifilisti iko ndani yao. Ila asilimia wakazi wa pale asilimia 80 mpaka 70 ni wana asili ya Kiarabu
Wao wa Palestina, Wafilisti.
au wa Palestina. Ila kuna kizazi kingine cha Kifilisti kipo hakija kuondoka. Kwa hiyo kimefanya intermarriage. Unajua mkishafanya leo tu wakienda Wachaga kule Waheni wakahamia, wakaoana na Wahehe, wakazaliana.
Okay. Ndio. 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 Ndio.
Unaona ile damu ya Kihehe itakuwa iko pale ndani yao.
Watakuwa wote pamoja.
Mtakuwa na ile mila ya Kihehe.
Ndio.
Kama vile Ishmaeli alivyoenda kule kwa Waarabu, akawa na mila ya nini? Ya Kiarabu.
Okay.
Tuko pamoja?
Kama wale wanaojitaga Wachaga Wapare.
Au Wachaga Wapare.
Okay.
Kuna vizazi vingi vimejichanganya.
Okay.
Sasa sikia hapo, endelea. Kwa nani?
Mstari wa 8 anasema Ashuri naye amepatana nao.
Ashuru ni Iraki.
Okay.
Tuko pamoja? Ashuru naye amepatana nao. Endelea.
Wamewasaidia wana wa Lutu.
Yordani, Lutu alizaa pale Moabu na Amoni ambao ni Yordani ya leo.
Uwatende kama ulivyowatenda Midiani, Sisera na Yabini penye kijito cha Kishoni,
Kwa hiyo hapa hii ni dua ambayo jamaa anaomba ili waweze kushindwa. Endelea kusoma andiko mpaka mwisho.
ambao waliangamizwa Endori wakawa samadi juu ya nchi. Uwafanye wakuu wao kama Orebu na Zeebu, na wakuu wao wote kama Zeba na Zalmuna, ambao walisema na tutamaraki makao ya Mungu. E Mungu, wafanye kama mavumbi ya kisulisuli, kama ya makapi mbele ya upepo.
Kama moto utokezao msitu, kama miali ya moto iiwashayo milima, ndivyo utakavyowafuatia kwa tufani yako na kuwafadhaisha kwa dhoruba yako.
Endelea.
Uzijaze nyuso zao fedhea, ili wapate kuliita
Wakatafuta jina la Bwana.
jina lako, e Bwana. Waaibike wafadhaike milele, naam watahayarike na kupotea. Wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Umeona? Hilo ni ombi.
Okay.
Hao jamaa walikuwa wanawavamia. Ukisoma wana wa Mashariki kwenye kitabu cha Waamuzi, wamevamia sana ile nchi ya Israeli.
Okay.
Sasa ukiangalia hapo hii sala, Daudi aombe wauawe.
Okay.
Anaomba waibishwe, washindwe, wafadhaike, washangae. Na ni kweli baada ya vita vyote WAARABU wamepigana na wale jamaa, wameshinda.
Hapana.
Nani kapata aibu?
Wao wenyewe.
Si WAARABU mpata aibu na fezea mpaka leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe nawaambia kitu kimoja, hawa watu hawawezi kuwafuta. Wana mgogoro na Mungu ambao wewe hutakiwi kuingilia.
Okay.
Wewe mgogoro wako kumkataa Yesu na Mungu waachie. Wala ukuhusu. Si wao walilaaniwa na Mungu, Mungu aliwakataa. Sasa kama aliwakataa wewe inakuhusu nini?
Okay.
Mpaka uweke njia ya kuwaua. Ndio maana leo ukiangalia mpango wa vita vya siku sita na vile vita vya Atrian, WAARABU walipanga wote hao wote, Ashuru, Iraki ilishiriki, Ishmaeli ilishiriki ambayo ni Saudi Arabia, Misri, wana wa Misri walishiriki, sawa?
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Jordani ilishiriki, Syria ilishiriki, ambazo zimetajwa zote, ziko nchi zimetajwa hapa.
Okay.
Lakini wote walivamia ile nchi wakashindwa, wakafezeeka. Israeli itashindwa tu kama ikitoka kwenda kuteka, kupigana na nchi zingine huko.
Okay.
Sawa? Sababu haijaumbwa kufanya hivyo. Lakini Israeli huwezi kuishinda endapo inajilinda.
Okay.
Yaani wakiwa wanajilinda huwezi kuwashinda. Hata ufanyeje. Katika vita ambako wanajilinda huwezi kuwashinda. Lakini watashindwa tu pale watapokuwa wanataka kuenda kuataki.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ila wao kujiprotect watakuumiza. Na vile vile wewe pia huwezi kwenda kuwavunja ukawaangamiza. Ukisikia zile adhabu za kutawanyika kwao ni adhabu za Mungu. Kwa hiyo pale watakuja kuondolewa ni mkono wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Si mtu binafsi akaja akauondoa. Ingawa Ibilisi naye yuko pale. Ameweza kuwashikilia Wayahudi pia. Na ndani yao pia kuna wengine wasio Wayahudi. Wana mission maalum ya kuifanya Yerusalemu kuwa capital city ya kidunia kwa ajili ya Antichrist, mpinga Kristo.
Okay.
Ambapo pia atakuja kuwarudi Wayahudi baadaye. Tuko pamoja. Sasa hiyo kuna kisa kingine kiko hapo.
Okay.
Karibu kwa swali.
Sawa, sasa turudi kule sasa kwa Isaka.
Kwa Isaka.
Isaka yeye aliendeleaje mpaka sasa akapewa uspecial fulani sasa ambao wanao
Kwanza uspecial wa Isaka tumeuona.
tangu mwanzo? Sasa tumeona toka kule mwanzo, tuangalie mwenendo wake
Sasa mimi ndo gani ambayo atakuwa ichukua?
ya kutoka pale kwamba tutoke mpaka tuje tuifikie Israeli, mpaka wanapelekwa utumwani mpaka wanarudi.
Okay, sasa sawa. Sasa kuhusu Isaka niko tu bayana. Nafikiri tusome tu maandiko.
Sawa.
Twende Mwanzo. Fungua Biblia yako hapo.
Okay.
Kwa nimefungua Kutoka. Twende Mwanzo. Ushafika eh?
Ndio nifika mwanzo.
Tuanze mstari wa 19, 25 19.
25:19. Sawa. 19 anasema, na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Abrahamu. Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padani Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na makabila mawili ya watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mkubwa atamtumikia nini?
Mdogo.
Kwa maana kuna Yakobo na Isaka pale. Na Esau.
Esau na Yakobo, yes.
Na Yakobo. Kwa Yakobo anakuja kubarikiwa.
Okay. Okay.
Kwa Yakobo anakuja kuchukua nafasi ya nani?
Ya ule mkondo wa Ibrahimu, Isaka na nani? Yakobo.
Mkubwa atamtumikia mdogo.
Ndio.
Okay. Mkubwa ni Esau. Okay, sawa.
Kubwa ni Esau.
Sawa.
Nao ndio wa Edom au watu wa Yordani.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa ukiangalia sura 28 mstari wa kwanza.
Sura ya 28 mstari wa kwanza. Sawa.
Sasa Yakobo anakuja anabarikiwa, endelea.
Basi Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani.
Mbona hataki kufanya intermarriage?
Okay.
Wakanaani kwa ni wasi sana. Endelea.
Ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
Endelea.
Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mtu wa watu wengi. Akupe baraka ya Abraham, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Abrahamu.
Umeona?
Okay.
Kuna maana Isaka ambaye alipewa nchi ile, ni anampa nani?
Ndio. Yakobo.
Yakobo.
Okay.
Si Esau tena. Yakobo. Wala si kwamba tunashare huku na anko zako kina Ishmaeli, Yakobo. Kwa ile nchi amepewa Ibrahimu, Isaka na nani? Yakobo. Na Mungu anakuja kujiita yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Okay.
Ndio basi Mungu anakuja kuwafuata Waisraeli kule Misri. Sawa?
Okay.
Anawafuata uzao wa Yakobo, si uzao wa Ishmaeli au wa Esau. Sema hili ni taifa langu mimi.
Okay.
Umenipata vizuri hapo hivi?
Ndio.
Kwa Isaka pia anamwakilisha Yesu. Hiyo ni jambo lingine, sijui kama nataka nikuibie siri.
Niibie siri kidogo hapo.
Kabla sijakuibia siri, hicho nilichokisema umekielewa?
Ndio, nimekuelewa hapo kwamba yeye pale Isaka ndo
Amempa Yakobo.
amempa Yakobo, maana yake naye ndo anaendeleza.
Na Yakobo akazaa mataifa mangapi?
12.
12, makabila 12 ambao ni Reubeni, kuna Simeoni, kuna Lawi, kuna Yuda, kuna Yusufu ambao ndio Efraimu hao, pamoja na Manase, kuna wengine wapo kina Isakari, kina Zabuloni, Benjamin ambao ni mtoto wa mwisho.
Ndio. Ndio. Benyamini. Okay.
Na baraka zao ziko katika ile Mwanzo wa 49.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wao ndio kwa mataifa mangapi? 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio kizazi ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa ajili ya matakwa yake mwenyewe.
Okay. Na kwa hapo hapo kwanza, mataifa yote 12 yalienda utumwani?
Ndio.
12 yote?
Ndio.
Ah, okay, sawa.
Kwanza wakati wanaenda kule walikuwa ni wachache, walikuwa 70.
Okay.
Yaani wakati anatoka kule Kanaani anaenda Misri, walikuwa 70 tu.
Ndio.
Kwa hiyo ukimchukua Yakobo na mke wake walikuwa ni 72.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kule wakakaa mpaka wakafika hesabu yao, kwa kitabu cha Hesabu kinasema kwamba walihesabiwa kwa 600,000 na kitu. Kwa wanaume tu.
Okay.
Waliingia 70, wakatoka wangapi? 600,000 kwa wanaume tu, sababu kwa hesabu wanawake. Na chukua wanawake na watoto ndio wengi.
Ndio.
Sasa chukua hesabu ya watoto na wanawake watakuwa wangapi? Si ni milioni zaidi na kitu.
Okay. Milioni hapo na zaidi.
Wanakisidia kama ni milioni 2 hivi.
Ndio.
Sasa watu milioni 2 wachache.
Wengi sana.
Wengi sana. Kwa hiyo wakatoka ile nchi wakaongozwa na Mungu mpaka wakafika katika nchi ya Kanaani ya babu zao. Mungu sema nimewapa nchi ambayo nilimwapia nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Okay.
Sasa Ishmaeli Mungu ashamalizana naye, kashambariki kule. Yeye akae huko awe punda mwitu, apate mafuta, lakini ili atake ukombozi, Ishmaeli lazima akubaliane na uzao, akajinyenyekeze kwa nani? Kwa Isaka.
Kwa bei mkubwa.
Nasikia vizuri. Ili baraka ambayo alibarikiwa Ibrahimu. Nisoma 22:18 Mwanzo.
22:18 Mwanzo.
Sikia hicho kitu, huwezi kuwashinda wana wa Ibrahimu.
22:18. Sawa, anasema 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu.
Endelea.
Basi Abrahamu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja.
Umesoma ngapi hiyo? 15.
15.
Paka 18 hiyo.
Malaika wa Bwana akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao.
Hapo kuna napataka. Mbona baraka?
Okay.
Uzao wa Ibrahimu utamiliki lango la maadui.
La zako.
Kwa maana maadui wote. Na tumesema kwamba Ismaili atakuwa ni mgomvi.
Ndio.
Kwa hiyo pia Waarabu watamiliki.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ukiangalia leo watu wenye akili duniani wengi Ni hawa jamaa.
Okay. Okay.
Kwa mfano, hii Facebook ni ya nani?
Hii maana yake ya Muisraeli.
Ya Myahudi.
Myahudi.
Mark Zuckerberg ni ya Myahudi.
Ndio.
Ukija Google ni Myahudi.
Okay.
Mashirika makubwa ya habari ni Wayahudi. Tuko pamoja?
Ndio.
Ukiangalia Wayahudi, ukihesabu ile orodha ya matajiri duniani katika ile top 10 utakosi Wayahudi kama 8 9 pale.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaona? Kwa ni wabunifu. Mungu katika Torati aliwabariki sana Wayahudi. Sasa watashinda lango la maadui zao. Lakini pointi nyuma ya pazia kuna uzao wa kiroho.
Okay.
Sasa uzao wa kiroho, huyo uzao Mungu anaongelewa pale si Isaka.
Okay.
Isaka kwa ni mwakilishi tu.
Okay.
Nikupe andiko.
Sawa.
Nisomee Galatia 3:16.
3:16.
Ehe.
Sawa. Mstari wa 16 anasema, basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Muone?
Okay.
Kwa hiyo yule mzao kwa Isaka alikuwa ni mwakilishi. Kwa hiyo yule mzao alikuwa na lengo ili mataifa yajibarikie. Ni nani?
Ni Kristo mwenyewe.
Ni Kristo. Sasa ili baraka zikufikie lazima muamini nani?
Kristo.
Kristo. Soma andiko hili tena. Wagalatia 10, hiyo Galatia hiyo sura ya 3.
Okay. Sura ya 3 mstari wa 16 nimesoma.
Umesoma sasa soma mstari wa 10 na 11 na 12.
10 anasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Endelea.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa amani, kwa imani.
Kwa imani. Na Ibrahimu anaishi kwa nini?
Kwa imani.
Si ndio?
Ndio.
Na leo ukija kwa upande hata Waislamu wanaishi kwa imani, wanaishi kwa matendo.
Matendo mema.
Hata Muhammad akitukana wanapigana, si ndio?
Ndio.
Si ni matendo hayo?
Ndio.
Wanapigania, yani wanatumia upanga kuishi. Sababu ataishi kwa upa. Ismaili kwa anaishi kwa mshale.
Okay.
Ismaili. Sasa wazao wa Ibrahimu wanaishi kwa imani.
Kwa imani.
Endelea na andiko.
13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Asante. Kwa maana baraka za Ibrahimu zinafika kwa njia gani?
Imani.
Katika Kristo.
Ndio.
Kwa maana dunia itabarikiwa, si ndio?
Ndio.
Kwa Ibrahimu na mzao wake. Na mzao wake ambao anawekwa pale ndani ni Isaka.
Ndio.
Lakini Isaka anakuwa ni kivuli cha nani? Cha Kristo.
Cha Kristo.
Kwa hiyo upate baraka ya Ibrahimu ikujie, umwamini nani? Kristo. Kwa ukiwa Mkristo, yaani kwa kumwamini Kristo unakuwa ni mrisi wa baraka za Ibrahimu. Soma mstari wa 29 hapo hapo.
Mstari wa 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi kulingana na ahadi.
Kwa ina maana ukiwa nje ya Kristo unakuwa mzao wa Ibrahimu katika andiko hilo.
Hapana.
Kwa ina maana hapo Waislamu ambao wanajiita kwamba ni dini ya Ibrahimu, Waarabu wanabaki tu ni uzao ule wa lakini si uzao wenyewe ambao Mungu anafanyaje anautaka wa roho.
Ndio. Ndio. Wa damu. Kwa roho.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo hawa pia uzao wa mwili wa ambao ni Waarabu wana baraka zao za kiuchumi za kimaisha.
Okay.
Lakini pia hawa wazao wa Isaka wa mwili si kwamba Mungu amewatupa. Maandiko yanasema bado Mungu ana ahadi nao.
Okay.
Mungu hajawatupa. Kuna mabaki wako.
Okay.
Tuko pamoja? Na Mungu ana mpango nao, baadaye atawaleta nao katika Kristo.
Ndio.
Na huo wakati utafika.
Okay.
Na maandiko yanasema kwamba siku watapokuja katika Kristo ni mwisho wa nini?
Ndio.
Wa dunia.
Ndio mwisho wa dunia, mwisho wa uhai.
Mwisho nini? Mwisho wa uhai. Sasa mwisho wa uhai si nini? Si mwisho wa dunia.
Ndio.
Maana uhai utakuwa umekoma.
Ndio.
Kwa maana tutakuwa hicho tumeingia kwenye kiama. Sasa kwamba je, si wafu kufufuliwa?
Okay.
Unaona? Kwa sababu tupo katika mchakato mzito wa ulimwengu. Kwa hiyo wale wote ambao wanapambana na kuwafanya Wayahudi wasiwepo kama Iran.
Ndio.
Iran wana doctrine na Hezbollah na Hamas.
Ndio.
Hamas, Hezbollah na Iran wana doctrine kwamba Waisraeli wafutwe wapi?
Ndio.
Hapo.
Okay.
Hawatafaulu. Maana Waarabu washafanya wakashindwa toka miaka hiyo kabla ya Kristo. Na wakafanya baada ya Kristo wakashikamana toka mwaka 8 wanapigana na Waisraeli na wameshinda mpaka sasa hivi Waarabu wameamua kuunga juhudi.
Okay.
Sasa wameunga juhudi, huwezi kusikia kwamba tena wanafanya vurugu zao.
Lakini baadaye huko naamini inaweza katokea changamoto tena, itainuka tu, maana dunia ni ya changamoto.
Okay.
Karibu.
Sawa, mimi nimepata hapo mambo mengi sana. Kwa sababu tulishafanya vipande vingine, nafikiri hiki hapa kinaweza kawa kimetosha kidogo. Labda kama na mambo ya kumalizia hapa tumalize.
Na mimi sina cha kuongeza zaidi hapo, maana nafikiri pameeleweka.
Sawa.
Kwa kama wasikilizaji watakuwa na jambo na watatamani kuuliza maswali ama kujifunza zaidi, tutarejea tena hapa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, niko na mtangazaji Simulizi ambaye amekuja hapa ofisini kwangu kunihoji katika mchakato ambao inaendelea ya kidunia.
Okay.
Na leo mada ilikuwa ni kuchambua kuhusu kwamba je, Waisraeli Waarabu hawa na Waisraeli ugomvi wao. Kwa wengi kwa wanajua ni ugomvi wa leo, ila una chimbuko la vizazi na vizazi.
Ndio. Nataka nijue zaidi Ibrahimu, Ishmaeli walitokea tokeaje?
Na Ibrahimu na Ishmaeli walitokea tokeaje? Na tumeona na tumejifunza pia Ishmaeli pia kuwa Mwarabu.
Ndio.
Kama tunavyofundishwa alikuwa ni Muibrania, lakini alitokomea katika vizazi vya Kiarabu. Kwa hivyo nafikiri mpaka hapo mzozo umeeleweka.
Sawa sawa.
Nafikiri pia kuna video ambayo ulinihoji kuhusu mgogoro unaendelea.
Ndio, hizo tutazijaza link.
Nafikiri kuna video atatuma ambayo inaelezea mgogoro wa Irani na Israeli au mgogoro wa Mashariki wakati wa kisiasa zaidi ambao unaonekana kisiasa.
Na ndio.
Hapo kwa tunachimba kwa ndani zaidi. Kila mgogoro una chanzo chake. Kwa hiyo zaidi kama una maswali unataka kuniuliza, basi ni namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. 0757 72 25 57. Zaidi kama unahitaji uchambuzi wangu wa kimakala, njoo kwenye peji yangu inaitwa Jeff Massawe ya Facebook. Jeff Massawe ya Facebook, au fungua page moja inaitwa The World Chronicles. Utakuta naandika makala zangu za uchambuzi ziko pale kuhusiana na haya mambo. Na ukitaka pia kuniona moja kwa moja, namba yangu inapatikana katika WhatsApp. Lakini pia nina vitabu hapa, ndugu Simulizi.
Okay. Ndio.
Mimi ni mwandishi kama unavyonitambulisha, unanitambulisha kama ni mwalimu na mchambuzi.
Ndio, mwalimu na mchambuzi.
Sasa nachambua, hichi ni kitabu kinaitwa Siri ya Uasi.
Okay.
Siri ya Uasi kutoka Mto Hidekeli sehemu ya kwanza. Hichi kitabu kimechambua mambo mengi sana na kuna vingine nitaviandika. Hichi ni cha pili, Siri ya Uasi sehemu ya pili, ambayo kinaongelea mambo ya kidunia yanavyoendelea huko, kama unaweza kuona picha hapa, na kipo cha sehemu ya tatu sijakibeba, ambacho kina mambo mengi sana na nitazidi kuandika.
Ndio. Okay.
Kama unataka basi tutakuwa tunawasiliana. Lakini point kubwa, kuna mpango upo madhubuti wa kuvitoa kwa PDF.
Okay.
Kuna website itakuwepo ambayo utakuwa unaingia kule unakinunua kwa njia ya online, unapata kwa PDF yako unakisoma.
Ndio.
Kuna mambo mengi ya siri nimeyakusanya. Hichi kitabu hakikai, nikivichapisha vinaisha vyote na vishasambaa sana, na mimi vitasambaa sana kupitia channel ya Simulizi pia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni hayo, na nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Okay, sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Asante.